Siku moja basi ikawa Kristo anaenda hivi na hivi pamoja na wanafunzi wake, na katika zile harakati za kuenda hivi na hivi, hapa ndipo tunaona wanafunzi wake wakapatana na mtoto ama kukawa na mtoto ambaye huyu mtoto alikuwa ni kipofu. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakauliza Yesu kwamba mtoto huyu ndiposa akazaliwe kipofu, yeye na wazazi wake, ni nani aliyemuasi Jehova ili mtoto huyu basi akazaliwe akiwa namna hii? Lakini sikiliza hapa kwa makini sana. Wakati yule Yesu akawajibu wanafunzi wake akawaambia, kati ya huyu mtoto na wazazi wake hakuna aliyemuasi Jehova, lakini Rabii aliona ni vyema mtoto huyu akazaliwe akiwa kipofu ili basi akatukuzwe katika lile jambo. Basi ni uchungu mwingi sana, kwa sababu imagine hakuna mtu aliyekosea Jehova, si mtoto, si mama yake, hakuna mtu aliyemuasi Rabii, ndiposa mtoto huyu akazaliwa akiwa mlemavu. Lakini Jehova akaona ni vyema mtoto huyu akazaliwe akiwa namna ile, ili Jehova akatukuzwe katika lile jambo. Sasa ninasikia tu huzuni kwa huyu mtoto ambaye hakulitenda jambo lolote lile baya kwake Yehova, lakini Mungu akaona ni vyema tu nijitukuze kupitia huyu mtu. Unajua saa zingine maisha ni gumu sana ndugu yangu, wacha kufanya judgment, wacha kuchukia yule mtu mwingine, wacha kuona kana kwamba wewe ni mkamilifu sana, wacha kuona kana kwamba wewe ni mwema sana mbele yake Rabii, lakini uelewe wewe una bahati sana, maana Jehova hakukuwa point akajitukuza na wewe, lakini akaona tu aende kwa Karanja, akaona tu aende kwa Wambui, na si ati Wambui ni muasi, si ati Karanja ni muasi, lakini Jehova akaona mimi nitatumia Karanja kujitukuza. Sasa Karanja akazaliwa akiwa mlemavu. Ole wako wewe basi uko pale tu, kazi yako ni kuchukia na kuona kana kwamba wewe ugali mwema sana mbele ya Rabii, lakini ole wako, maana hauelewi chochote kile. Jehova basi akaona ni vyema ajitukuze na yule mtoto. Mtoto yule akazaliwa akiwa mlemavu, mtoto yule akazaliwa akiwa kipofu, mtoto yule vile vile akazaliwa akiwa kiziwi. Lakini si ati aliasi Jehova, si ati mama yake alimuasi Mungu, lakini Jehova akaona ni vyema ajitukuze na yule mtoto. Basi siombe Jehova umwambie ni asanti, maana si ati kana kwamba hakukujua, si ati angejitukuza na wewe, lakini alikuacha tu kwa sababu zake, alikupita tu kwa sababu zake, na akaona ni vyema aende ajitukuze na kale katoto. Basi hawa watu wamejaa huku town, wengi wao hawana miguu, wengine hata ni vipofu, wameweka bakuli chini wakiomba msaada. Wacha kuona kana kwamba ni wapumbavu, wacha kuona kana kwamba kwao kuna laana, lakini elewa kwamba Jehova alifanya vile ili akajitukuza kupitia pale, ndiposa wanadamu wakaelewe kwamba Jehova ni Jehova wa mambo yote. Ambia Bwana ni asanti unapoamuka, ukiwa wewe ugali uko sawa. Ambia Bwana asanti. Despite ya hata kukuwa unalala njaa. Unayo sababu ya kumwambia Jehova asante. Unajua mimi saa zingine naambiaga watu, wacha kushinda ukisumbuka ati huna magari, wacha kulia sana. Oh, saa zingine mnalalamikaga sana kwa Jehova. Sasa nikuulize tu swali moja. Kuna mtoto pale mlemavu, huyu mtoto hana miguu ya kwenda kutoka hapa mpaka pale, na ameishi kulilia Jehova ama kuomba Mungu kwa ajili ya lile jambo. Wewe uko sawa, wewe si mgonjwa, uko na miguu, uko na macho, uko na kasida kadogo tu, kwa sababu hujapata pesa ya kukula jahi, unakula githeri, lakini umelalamika mwaka, Jehova umeniacha, nitaachana na hii kazi yako. My friend, let me remind you. Sasa hata kama wewe, hebu vaa kiatu ya Jehova, utatangulia kusikiliza nani? Wewe unaomba nguo, lakini yule anaomba arejeshewe macho yake. Ni maombi gani utasikiza gani? So there is kuna hizi cases ambazo ni moto kwake Jehova, anazishughulikia. Ndiposa ugali bado hajarudisha maombi yako, lakini si kana kwamba amekuacha, si kana kwamba hakuoni, si kana kwamba hakusikii.
Lakini kuna zingine pale mbele anashughulikia. Anakuja kukushughulikia wewe kaka, anakuja kukushughulikia wewe dada. Wacha kulalamika sana, wacha kuteta sana. Oh, jifundishe kukuwa satisfied na ile klasi ulicho. Watu ni kweli wana mambo mingi, lakini Jehova anakuona, anasikia tu maombi yako, anakuomba utulivu na unyenyekevu, na atakuja kukubariki. Jehova si akupe hiyo neema. Wacheni tutasemesana tena. Thank you very much.